Watakueleza ni nyingi. Ukienda jeshini kule watakueleza changamoto ni nyingi. Ukienda magereza watakueleza kwamba wafungwa ni wengi na mahabusu, lakini majengo ya kuaccommodate ni machache. Ukienda immigration changamoto zipo. Ukienda zimamoto watakueleza hata magari ya kuzima moto hayatoshi. Ukienda PCCB watakueleza hivyo hivyo. Kwa hiyo ukishakuwa kiongozi katika nchi masikini kama Tanzania, ni lazima usikubali changamoto. Ukizungumza na Jaji Kaijage atakueleza changamoto zipo nyingi. Jaji Nsekela atakueleza kwenye mawizara haya kila mahali kuna changamoto. Maisha ni changamoto, lakini ni lazima tuzikabili kwa kumtanguliza Mungu katika kuzitatua in a positive way. Na ndiyo maana nimekupongeza, lakini niwatumie nafasi kuwapongeza sana waheshimiwa majaji na mahakama kwa ujumla, wafanyakazi. Mnafanya kazi nzuri. Tembeeni kifua mbele mkijua sisi serikali tunatambua kazi zenu nzuri. Na kazi nzuri yoyote lazima watakuwepo watu wa kuwasota na kuzungumza. Ndio maana wanasema mwembe mwenye matunda ndio unapondwa mawe. Sisi tutapondwa, huyu atapondwa, na ninyi lazima mtapondwa, kwa sababu ndiyo taratibu za watu waliozoea kuponda. Hata kama ni ukuta atauponda tu, hata kama ni mlima atauponda tu. Na ndio maana mlisikia nilivyomteua kuwa kaimu jaji. Ulipondwa kweli mheshimiwa, na ninakupongeza, ulikaa kimya. Walisahau hiyo ibara ya 118 kana kwamba hawajuagi kusoma sheria, na inawezekana wengine ni wanafunzi wako, inawezekana wengine labda walikuwa vifaru au vilaza humo humo ulipokuwa ukiwafundisha, hawakusoma baadhi ya mambo mengine. Lakini nakupongeza kwa uvumilivu wako, ulikaa kimya. Lakini ieleweke pia, katika kumteua jaji mkuu sikupata shindikizo la mtu yoyote. Ningeweza nikakuteua wewe, ningeweza nikateua hata mtu yoyote, kwa sababu nilikuwa na sample kubwa za kuteua majaji. Lakini palikuwepo na priority zangu ambazo niliziweka. Lakini nilimtanguliza pia Mungu kwenye hili kwamba unapoteua kiongozi wa watu ambaye anakuja kutoa judgment, ni lazima umtangulize Mungu. Kazi ya ujaji mkuu ni kazi ngumu. Utahukumu kunyonga kama ambavyo mmekuwa mkifanya. Mnapoleta kwetu huku kwa wanasiasa tunaogopa kuidhinisha kunyonga, na naambiwa wako wengi tu ambao wameshahukumiwa kunyongwa. Lakini naomba hilo orodha wala msiniletee, kwa sababu moyo kwa sababu najua ugumu wake ulivyo. Lakini labda nitoe wito kwa vyombo vingine vya utoaji haki, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, na bahati nzuri Mheshimiwa AG yuko hapa, ofisi ya DPP, Jeshi la Polisi, magereza, PCCB na mahakama kwa ujumla. Ikiwezekana siku moja au mbili hivi mkae hivi vyombo vyote, mjadili zile changamoto, na hasa changamoto ambazo saa nyingine zinajitokeza, unakuta mtu ameshikwa na ushahidi upo, lakini maamuzi hayatolewi. Ni lazima kuna mmoja amechelewesha kupeleka huo ushahidi, na jaji au hakimu anashindwa kutoa ushahidi kwa sababu yule aliyekuwa anapeleleza kama ni polisi au PCCB hawajapeleka ushahidi. Kwa hiyo tunachelewesha haki za watu, kwa sababu hivi vyombo vyote Ni kwa ajili ya Watanzania, na saa nyingine Watanzania walio maskini sana ambao wanategemea haki kutoka kwenye vyombo hivi vya kutoa haki. Mjaribu kuiangalia hizi changamoto ambazo zinatokea ili uamuzi wa haraka uweze kutokea. Mimi napenda kuthibitishia mahakama na vyombo vingine vya kutoa haki, serikali itaendelea kutoa ushirikiano mkubwa. Changamoto ni nyingi, lakini tumeshaanza kuzishughulikia, na hili napenda niwahakikishie waheshimiwa majaji na mahakama kwamba tutajitahidi kwa nguvu zetu zote, na ndiyo maana tumezungumza na watu wa World Bank, wameelewa changamoto kubwa, na hasa katika upambanaji na rushwa. Wameamua kuanza kutoa sapoti kwa ajili ya kuhakikisha hiki chombo cha utoaji haki kwa Watanzania kinafanya shughuli zake kwa uzuri zaidi. Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu viongozi na Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Spika, hapa sikuja kutoa hotuba, tulikuja kukuapisha wewe. Leo ni zamu yangu ya kukuapisha. Tukienda kugombea tena utakuja kutuapisha sisi. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Jaji mstaafu Mheshimiwa Chande na wastaafu wengine wote, Jaji Samatta, Mheshimiwa Jaji Augustine, kwa kazi kubwa walizozifanya katika kujenga misingi ya mahakama nchini. Na niwapongeze waheshimiwa majaji wastaafu walioko hapa. Nina uhakika Mheshimiwa Jaji Mkuu utaendelea kutumia busara zao. Wastaafu hawa wote ni dictionary ya mahakama, watumie. Na bahati nzuri waheshimiwa majaji hawa ni waadilifu sana. Huwezi ukamsikia Jaji Chande anazungumza chochote. Huwezi ukamsikia jaji mstaafu Samatta anazungumza chochote. Huwezi ukamsikia Jaji Augustine anazungumza chochote. Huwezi ukamsikia hata Mheshimiwa Jaji Lubuva yuko hapa ameshastaafu anazungumza chochote. Au waheshimiwa majaji walioko hapa, ukiangalia na wastaafu wengine wa maeneo mengine, hawachoki kusema, wanawashwa washwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nawapongeza sana mahakama, ni safi mno. Nina uhakika wao wanapotaka kutoa advice yoyote lazima watakuwa wanakukonsult na wanakueleza. Ndio faida ya kujua sheria. Sisi wengine huku ambao hatujajua sheria, mahali popote chochote unaweza ukazungumza. Kwa hiyo mtusamee, lakini nawapongeza waheshimiwa majaji, hongereni sana. Nasema kwa dhati kutoka dhamira ndani ya moyo wangu, mnafanya kazi nzuri, na nataka niwahakikishie niko pamoja na ninyi. Changamoto zipo na ni nyingi, lakini tutaendelea kuzitatua kulingana na hali halisi ya bajeti. Akishapitisha Mheshimiwa Spika kule bajeti ya hicho tulicho nacho, huwa kuna kazi kubwa ya kufanya distribution. Na saa nyingine tunakuwa na fedha ndogo za kufanya distribution kwa sababu hela zingine zinakuwa zimeliwa kwenye rushwa. Sasa utusaidie Jaji Mkuu, wale wanaoletwa kwa rushwa huko kwako, ili tusevu hela nyingi kwa ajili ya matumizi mapana ya taifa letu. Pakikosa rushwa hapa katika nchi, ufisadi ukaisha, changamoto nyingi tunazozizungumza mahakama, polisi, serikalini na wapi, Zitapungua kama si kuisha zaidi. Kwa hiyo mimi nikutakie kazi njema. Katambue kwamba wewe umekuwa jaji mkuu kwa sababu ya hawa. Kashirikiane nao, mkafanye kazi kwa pamoja, mkizingatia maisha ya Watanzania hasa wanyonge katika kuwapatia haki zao. Siku zote kama alivyoeleza Profesa Kabudi, kaendelee kumtanguliza Mungu. Usimwache Mungu katika kazi zako. Kazi hii ni ngumu na inahitaji kumweka Mungu mikononi mwako ili akuongoze katika kufanya kazi zako. Ndugu zangu viongozi, waheshimiwa majaji, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa dini, majaji wastaafu na familia ya Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, kaendelee kumwombea mume wako. Ili akatimize yale ambayo anatakiwa kuyatimiza kadiri Mungu atakavyomuongoza. Mheshimiwa Jaji Mkuu, hongera sana. Mahakama hongereni. Mungu ibariki mahakama yetu na mahakama zetu zingine zote. Mungu ibariki Tanzania na Mungu wabariki wa Tanzania wote. Ninawashukuru, asanteni sana. Asanteni sana, asalamu alaykum.
Ni